Tunaye mchezaji legend. Salama mzee Makumbi mwenyewe.
Safi. Naam.
Ni leo unazungumza na Swahili Villa Online TV na American Swahili News kutoka all the way kule Washington DC. Nimefurahi sana kukutana na wewe mzee.
Sawa kabisa, na mimi nimefurahi sana.
Hebu nipe kidogo tu taswira ya leo kwanza, tusende mambo mengi. Taswira ya Yanga Day mnaizungumziaje?
Taswira ya Yanga Day, Yanga wananchi, taswira ni kwanza sisi wachezaji wa zamani ambao tumecheza zamani hapa.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kwa kweli tumechukulia kwa mapana na marefu.
Ndio, sasa.
Tumechukulia kwa furaha na kwa shangwe, kwa sababu vitu ni vitu ambavyo sasa hivi vinakuja vitu ambavyo vya kisasa, sio kama zamani tulikuwa tunacheza sisi, vitu kama hivi vilikuwa hakuna.
Ndio. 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 Kisasa. Ndio. Ndio. Hakuna.
Kwa hiyo vitu kama hivi kija, yani sisi wenyewe tunahamasika kama hivyo.
Ndio.
Umeniona niko klabu hapa, nimekuja kuchukua free pass na nashukuru uongozi wamenikumbuka, wamenipa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo lazima kuanzia saa 8 mimi nitakuwa niko ndani ya uwanja ili kuangalia tamasha hili kubwa.
Sawa sawa. Kitu gani ambao unaona sasa hivi kimechangamka sana kuliko katika wakati wenu ambao kilikuwa hakipo?
Kitu kimechangamka sana sasa hivi ni maslahi.
Ni maslahi.
Kwa sababu wachezaji wa sasa hivi tofauti na sisi.
Ndio.
Sisi tulikuwa tuna mikataba zamani, tunacheza tu, tunafurahi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hakuna mishahara, ni posho tu, lakini sasa hivi kama mchezaji hataki kujiongeza ni yeye mwenyewe, lakini kila kitu kipo, kila kitu cha maendeleo kipo.
Sawa sawa. Sasa. Ndio. Ndio. Ndio, kwa wachezaji sasa ambao sasa hivi wanacheza, wewe unawaambia nini kama mchezaji wa zamani?
Mimi kama mzee wao, kwa sababu sasa hivi, kwa sababu kule wanakocheza wao na mimi nimepita.
Ndio.
Mimi nawashauri kwamba wewe makini.
Ndio.
Sasa hivi maisha ndo kama hivyo.
Sasa.
Wanachopata kipato hicho wajaribu kukitunza ili kiwasaidie baadaye.
Mechi moja ambayo unaikumbuka mzee Makumbi, unaikumbuka mpaka leo uisahau, ni mechi gani ambayo katika mechi ya dabi?
Nakumbuka mechi ya dabi, nakumbuka ni mechi ambayo Simba tuliwafunga goli 2 nakumbuka.
Ndio.
Goli 2, goli moja akafunga Omar Hussein Kilian, goli moja nikafunga mimi Makumbi Juma Homa ya Jiji.
Ndio.
Ya, nakumbuka mechi hiyo. Na kuna mechi nyingine Simba walitoka Brazil wakaja na mitindo diagonal na samba.
Nakumbuka mechi. Ndio.
Nakumbuka tuliwafunga goli 3 na mimi katika goli 3 nilichangia goli langu moja.
Ndio. Ndio. Pamoja.
Kwa hiyo ndio mechi ambazo nazikumbuka zaidi.
Nazikumbuka zaidi.
Ya.
Bwana, nashukuru sana nisikuweke, lakini neno moja tu kwa timu ya Simba, unaionaje safari hii?
Timu ya Simba siwezi kuongelea Simba kwa sababu wewe unanijua.
Kwa kweli wewe unakujua.
Mimi Yanga Afrika na unatujua sisi wote siku nyingi kabla hujasafiri.
Ndio.
Kwa hiyo tarehe 16 ni mechi ambayo kwa kweli Simba nimeangalia wamecheza juzi.
Tarehe 16 vipi? Ndio, ndio.
Na leo nataka niangalie Yanga inacheza vipi.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo nitaangalia mfumo uliocheza Simba na mfumo uliocheza Yanga leo. Ndo hapo ndo naweza kutoa jibu. Tukikutana tena nitakupa jibu, lakini mpira wa Simba na Yanga wewe unajua mwenyewe.
Neno moja kwa taifa wa Tanzania kwenye sherehe hizi ambazo zimefikia leo kwenye sherehe ya Yanga, unawaambia nini vijana wa Yanga?
Yaani naambia vijana wa Yanga kwanza, sio kwa wachezaji. Kwanza naambia lazima mechi ya leo wawe makini.
Ndio.
Kwa sababu mechi ya leo ni mechi ya ushindi.
Wanacheza na nani?
Wanacheza na Bandari ya Kenya.
Bandari ya Kenya.
Wachezaji wanakuja, watu wengi watakuja kuangalia timu na kutambulisha wachezaji wapya.
Ndio, ndio. Ndio.
Kwa hiyo kitu cha kubwa kwa wachezaji, naomba leo wafanye vizuri ili wazidi kutupa imani sisi wazee wao.
Mzee Makumbi, nashukuru sana, ni champion wa mara mbili, mara mbili.
Yeah. Champion mara 4.
Mara nne kwa hapa kwa msimu huu.
Abu, na mimi nakushukuru sana.
Ndio.
Nakushukuru sana Abu kwanza wewe kwa sababu tena umenikumbuka mimi nilikuwa naondoka.
Ndio.
Umetukumbuka na sisi tunakumbuka.
Nikakumbuka kabisa.
Na leo basi kwa sababu umeniona mimi, lakini wachezaji wako, wazee wako wa zamani wote ungewaona.
Ndio. Wapo. Wapo. Nipe salamu bwana. Waambie Swahili Villa kutoka all the way Washington.
Mimi nasema salamu tawapa Abu, wala usiwe na wasiwasi.
Ndio. Nipe kaji.
Irushe vizuri bila matatizo yote.
Makumbi Juma.
Homa ya Jiji.